Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anagonga kichwa kwenda mbele, anapeleka mbele hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yalikuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akapumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Baada ya nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars anayechezea klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji Mbwana Samatta usiku wa Mei 10 kufunga goli lake la kwanza dhidi ya KAA Gent akiwa na KRC Genk toka afanye hivyo kwa mara ya mwisho Oktoba 25, 2017 katika mchezo dhidi ya Club Brugge. Maneno yake baada ya kufunga goli yameanza kutimia. Mbwana Samatta ambaye alikuwa akipambana na majeraha ya goti miezi kadhaa nyuma, baada ya kufunga goli Mei 10, 2018 dhidi ya KAA Gent na kuinusuru timu yake na kipigo baada ya goli lake ndio kuwa goli la kusawazisha, alisema kuwa goli hilo litafungua milango ya kufunga zaidi, kwa maana alivyokosa kufunga kwa muda mrefu, ukizingatia alikuwa anapambana kurejesha makali yake baada ya kupona goti. Mbwana Samatta usiku wa Mei 13, 2018, ikiwa ni siku tatu zimepita toka afunge goli kwa mara ya kwanza toka Oktoba 25, 2017, ametimiza maneno yake kwa kuifungia KRC Genk magoli mawili katika ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Charleroi. Mbwana Samatta ndio alianza kuifungia goli KRC Genk dakika 23 na baadaye akafunga goli dakika 61. Hiyo ni baada ya Leandro Trossard kufunga goli la pili kwa KRC Genk dakika 34, lakini goli la mwisho la KRC Genk lilifungwa na Damas Ndongala, huyu ni Mkongo anayechezea pia KRC Genk, dakika ya 77 ndio goli lake alifunga. Wakati goli pekee la Charleroi la kufutia machozi lilifungwa na Christian Benavente dakika ya 31. Ushindi huo sasa wa magoli 4-1 umefufua matumaini ya KRC Genk kupata nafasi ya kucheza hatua ya playoff ya UEFA Europa League msimu wa 2018-2019, kwani wamesogea hadi nafasi ya 5 katika timu sita zinazocheza game za playoff ligi kuu Ubelgiji, Genk wakihitaji kupata ushindi tu wa game yao ya mwisho Mei 20, 2018 dhidi ya Anderlecht ili wamalize nafasi 4, lakini kufuzu kwao au kumaliza kwao nafasi ya 4 kutategemea na matokeo ya mchezo wa KAA Gent dhidi ya Club Brugge. Kama KAA Gent atapoteza na Genk akishinda, basi itakuwa Genk anapata nafasi ya kucheza UEFA Europa League baada ya kukosekana msimu huu.